Real Talk.
Mambo vipi? Karibu kwenye The Real Talk, Jumatano nzuri kabisa ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana mawili matatu. Tunazungumza vitu vinavyokuhusu, vinavyotuhusu, tunavyovisikia huko, yani tunaviweka hapa, tunaviongea na sio yale kwamba eti tunaona aibu. Hatuoni aibu. Hii miwani sikutishi. Hatuoni haya. Tucheki na kima. Mtu sio nyani. Tuko vizuri?
Leo
Leo miwani nimeivaa tu, lakini sio kwamba nakuonea aibu. Hapana. Na kama kawaida bwana, mimi hapa naitwa Khadija Mzee na siko peke yangu.
kabisa, call me Calamity, the one and only, the bad and bougie.
Tuko na
Buki chizi, buki mbaya.
wewe. Buki mbaya.
Mbona buki mbaya na kati mtoto mzuri?
Sasa usikavaa maana anatuonea aibu.
Watu wabaya sasa ndo mna step in.
Hadija, umekula nini?
Sijajua. Huu muda mchache kuna vitu vingi vimetokea hapa.
Vingi sana.
Anyways, na leo bwana tunachotaka kuzungumzia ni kwamba je, lifestyle ama mtindo wa maisha unaweza ukawa chanzo cha anguko lako ama mafanikio yako? Maana mnajiposti, mnajitamba huko, mnatuonyesha mna lifestyle fulani hivi. Watu wanawachora, wanaangalia, wanaona huyu simpeleki nyumbani kwetu, hawezi kuwa mke. Huyu siwezi kumpa dili la milioni 100. Hizo mambo hizo.
Huyu ni wife material, huyu ni husband material.
Ndiyo jamani.
Yani mtihani.
Sema inategemea pia na jinsi ambavyo unajiposti. Kuna watu wengine wanasema kuwa utajiri pia unaenda kwa tajiri ambaye anajitamania kuwa tajiri. Kwa hiyo ukijiposti una mkwanja, kama una mkwanja, hauenda madili ya mikwanja ikakufuata kwa sababu wakahisi mkwanja unafaa nao.
So hawa ndo wale wa fake it till you make it.
Until you make it.
Pia inawezekanika hivyo.
Sio mbaya.
Yeah.
Au we Kaila unasema, lakini Kaila wewe si ni mmoja kati ya watu ambao wa fake it until you make it.
I am, mimi ni ambassador mzuri tu, lakini inapokuja kwenye sala mtindo wa maisha ndo lifestyle yako kwenye upande wa what you eat, how you dress, how you talk and everything. Yani kila kitu kinachohusiana na wewe sasa leo hii. Na of course kuna namna ambayo ukienda kwenye upande sasa wa mitandao ya kijamii, kwa sababu huko ndo sehemu ambapo inawezekana tunaonana kwa ukubwa. Unajua tunaweza tukaonana huku kwenye lifestyle ya kawaida maofisini and everything, lakini kule inakupa fursa ya kumjua sasa Hadija Mzee ambaye labda huku behind the scene hatumuoni. Sasa kule ndo ambako tuna expose vitu vyetu vingi sana. Of course tuna fake till we make it, lakini kuna picha ambayo mtu wa tatu ataiangalia kwa jicho tofauti. Kuna ambaye atakuangalia kwamba huyu ni amefanikiwa, huyu ambaye hajafanikiwa, huyu ni kiwembe, huyu ni kicheche. Yani wewe ndo unatengeneza taswira.
Umetumia neno kiwembe.
Subiri hapo. Hapo kwenye kiwembe na kicheche, unamjuaje mtu kwa kuangalia picha yake ni kiwembe au kicheche?
Unaweza kwa mfano, kila sehemu kuna tamaduni zake.
Okay.
Kuna namna ambavyo mtu ambaye mcha Mungu, kuna namna ambayo ataishi maisha, atajiweka, na kuna namna ambayo mtu sio mcha Mungu, kuna namna ambayo atajiweka.
Anajiweka.
Though nishakutana na watu ambao anavaa niqab, anavaa labda kuna aina fulani hivi ya mavazi ambayo yako very, haonyeshi hata ngozi yake ya mwili, lakini ndio wengi wa habari. Ila sasa unamkuta mtu ambaye pengine ndo ngozi anaionyesha sana, lakini unamkuta labda sio mwingi wa habari. Kuna mtu mwingine ambaye tu anavaa mavazi fulani maybe kwa sababu ya kazi namtaka awepo hivyo, or maybe kulingana na kwamba kuna sisi wanawake tuko tu comfortable kwamba okay, I look sexy, it's okay. Though kwa wanaume wanaionaga kama, au mnaionaga kama labda pengine anataka kutamanisha kundi fulani la watu.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikuulize swali hapo hapo. Wewe kama mwanamke?
Kwani Buki, wewe umekuja kutuuliza si maswali?
Hapana, hapana, unajua kwa sababu gani nikasema hivi? Kuna kitu ambacho tumesema hapa. Mtindo wako wa maisha unaweza kukufanya ufaulu au ufeli. Sijui ushanielewa. Kwa hiyo kabla ya kuambia watu ambao wako nje, pia naweza nikamuuliza aliyekuwepo ndani, kwa sababu
Sawa.
Okay.
kwa mfano kuna dada ambaye yeye si mfanyabiashara mtandaoni, sijui unanielewa, sio msanii,
Okay.
Shajua unapoelekea.
sio mwandishi wa habari, lakini muda wote anajiposti. Sasa nilikuwa nauliza huwa anajiposti kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwanamke.
Okay, kwanza kabisa mtandao wa kijamii au page ya mtu ni page husika, na kila mtu kuna namna ambayo anatamani afanye kulingana na the way ambavyo anataka. Yani Eti kwa sababu hafanyi biashara haimnyimi mtu haki ya kujiposti vile the way ambavyo wanataka, kwa sababu at the end of the day kuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba kwa sababu wewe ni mfanyabiashara ndio uposti biashara yako. What if nataka muone uso wa dunia kwamba kuna kiumbe kinatembea kinaitwa Kaila Medi?
Mashallah, kimeumbwa.
Sasa kwa njia, sikiza, mimi kwa mimi hapa, kwa akili yangu fupi, kwa njia rahisi, maneno mengi uliotumia ni kuficha tu neno moja la unatangaza biashara yako ya mwili wako, kwa sababu ipo hivi: ukiwa msanii, ukiwa unajiposti, ina maana unatangaza kipaji chako.
Why not?
Ukiwa mfanyabiashara, labda unauza nguo, ukiposti picha ukiwa na nguo au unaposti nguo zako, unatangaza nguo zako. Lakini ukiwa unaposti mwili wako na umevaa labda vimini, sijui zile nguo za aina fulani, ina maana sisi kama wanaume tunaona unatutangazia wewe biashara yako.
Nyie ambao wenye macho sasa ya tamaa.
Sio, no, sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie, kuna kitu kimoja ambacho ukifahamu. Hakuna mwanaume,
Leo tuko hapa.
hakuna mwanaume ambaye hana macho ya tamaa.
Okay.
Azifu awe na matatizo. Ushanielewa? Mwanaume yote aliyezaliwa na kula na shiba lijali lazima awe na macho ya kutamani. Ila tunatofautiana tu, kila mmoja anavyotamani anachukua react gani yani. Mwingine akitamani anakufuata akipate. Mwingine akitamani anaishia kusema mashallah bwana, subhanallah, tawalikul habibi, mtoto kaumbika. Sijui unanielewa? Mwingine akitamani kuna vitu vingine huwa anavifanyaga.
Okay.
Achana navyo.
Lakini Buki, wewe, kabla hujaenda mbali, wewe unazungumzia kwamba watu wanafanya biashara fulani. Nitakwambia tunatoka nje kidogo ya mada, lakini ndio huko huko, ndio humo humo ndani. Kuna watu sasa hivi hao wanaosema wanafanya biashara, namna ambavyo wanaitangaza t-shirt. Namna ambavyo wanaitangaza t-shirt. Wewe mwenyewe unajiuliza ni hii t-shirt inauziwa
Sikia.
Au na anayebeba.
au kuna kitu kingine na aliyebeba.
Sikia hapa kuna kitu umenikumbusha, hao ambao wanauza nguo mtandaoni. Kuna siku moja kuna mtu aliposti t-shirt, ni dada. Nikaipenda ile t-shirt nikataka kuinunua. Nikamuuliza shilingi ngapi? Akaniambia bwana, hii t-shirt nauza shilingi 30,000. Akasema vipi deliver vipi? Akasema deliver bure, utachangia tu kidogo, basi naitaka. Nilikuwa nyumbani mwenyewe nimetulia, naangalia movie kidogo, akaniambia nimefika hapa kwenye location. Kufungua mlango sijamkuta bodaboda kuniletea, kaja yeye mwenyewe.
Kaja yeye mwenyewe.
Sasa alivyokuja yeye mwenyewe alivyovaa ni kama ile, sikia, achana biashara ya t-shirt, tuongee biashara nyingine unayoiona hapa.
Siwezi kukata, ndio maana nimesema yani kwamba umeona hiyo, hayo ndo tunasema ni lifestyle. Ni kitu gani ambacho wewe una portray kwenye biashara yako. Na umeona watu ambao yeye yupo kwa ajili ya kustick kwenye ile tu biashara yake. Anavyokuwa kwamba wewe unahitaji kitu fulani, atakwambia hii bei yake fulani, delivery mpaka hapo kiasi fulani, kutoka nje ungekutana na bodaboda, hata kama angekuwa pia yuko mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe pia mbona nauza kuku nafanya delivery mwenyewe. Kuna time ambayo kama nina muda ambao naona kwamba safari yangu naweza kukupelekea na kufanyia delivery kakaangu, yani haiwezi kuwa ngumu kiasi
Nakufanyia delivery.
Kweli unaniletea
hiko.
Okay.
kuku au
No, inawezekana. Na nikafika getini, kuku wako hapa, nikaondoka.
Mzigo wako.
Lakini je, kama ulivyosema, amekuja na mavazi fulani ya kuonyesha kwamba tunaweza tukafanya zaidi ya biashara ya nguo. Ndio hicho tunasema kwamba lifestyle yako wewe unaonyesha mtandaoni.
Mimi Hadija, mimi na changamoto moja. Maana naona kama nyie mmejoin force hapo. Iko hivi, leo hii mtu hata akija na nguo ya namna gani yoyote, wewe unachotaka si ni biashara? Sikakuletea t-shirt. Chukua t-shirt. Sepa.
Kaila, wewe unajifanya kama hujui kama kuna
Kwa sababu gani? No, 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 no.
msubiri, sikia, subiri.
wanawake wana mitego. Yaani unajifanya kama hujui.
Sikia, wajua subiri kwambia Kaila anachotaka kukifanya yeye ni kufanya jambo liwe gumu wakati urahisi anaufahamu. Asikia nikwambie kitu kimoja.
Hapana.
Kuna kitu kinachoitwa mila na desturi.
Okay.
Kwanza inabidi ufahamu sisi ni Waafrika. Sio, ushanielewa? Sisi tunajaji sio kutokana na tabia yako, tunajaji muonekano wako.
Ambao zamani hata nguo tulikuwa hatuna, tulikuwa tunavaa magome ya miti pamoja na
Sikiliza. Umeona hiyo zamani, hiyo zamani unavyozungumzia magome, watu walikuwa wanavaa vikuku, sijui shanga. Zile shanga na vikuku pia zilikuwa zina maana. Sio, unanielewa? Mtu bwana akivaa shanga rangi fulani, huyu tunajua huyu yupo kwenye siku fulani.
Buki, tunakujua wewe ni mtu wa pwani.
Huyu kaolewa. Nisikie ngombe, no, nakwambia, nisikia huyu hapa huyu yuko single.
Utatuua.
Kwa hiyo hata yale mavazi pia yana maana, yana tafsiri tangia zamani. Kwa hiyo hata sasa hivi utandawazi umebadilika, mavazi yana tafsiri. Kwa mfano mfupi, nakuelewesha tu.
Okay.
Kaja kijana kuja kukuapproach, kukutongoza. Umenielewa? Kavaa tu smart, labda akavaa t-shirt yake tu na jeans kama kawaida kama hii. Akija kukutongoza kama mwanamke, kitu cha kwanza wewe ukimwangalia yale mavazi yake, ni nini unachofikiria?
Nothing.
Ni mwanaume tukakupenda, si ndio? Kaja kijana ana heleni huku karibia 3 6, ana sio msanii wala nini, ana kipini hapa, matatu mwili mzima, kapiga kipensi paka hapa kimechanika chanika nini, sijui ushanielewa, kisinglet tu fulani. Kaja kukutongoza. Kitu cha kwanza unachokifikiria kabla kumkubalia ni nini?
Well, mi normally naangaliaga personality ya mtu. Hayo mavazi ni kitu ambacho atatakiwa yeye adili na Mola wake.
Ya sasa muongo.
We ni uongo. Mwangalie.
Sija muongo. Kwa hiyo ni hivi. Kwa hiyo ni hivi. Na sisi wanaume pia tuna design mbili tu, tatu za kumtongoza mwanamke. Kwanza, kuna mwanamke nitamtongoza kwa sababu nataka nimtumie. Umenielewa? Pili, kuna mwanamke nitamtongoza kwa sababu nataka nifanye naye maisha. Sio, ushanielewa? Tatu, kuna mwanamke nitamtongoza kwa sababu nimebanwa kwa muda huo. Sasa hapo haijalishi mzuri, mbaya, kibungo, sijui ushanielewa sasa. Sasa
Siri zinatoka huko.
sijui ushanielewa, sijui ushanielewa.
Yani,
Design hizi tatu. Lakini hizo design zitategemea na wewe una muonekano gani. Naweza nikaa na tamaa nimeshikwa. Lakini ukivaa kwa stara kuna heshima fulani nakupa. Mimi kama mwanaume nikikuona, kuna heshima tu fulani hivi nakupa. Hata ujasiri wangu ule wa kukufuata unapungua kidogo. Lakini kuna mavazi ukivaa, kuna pointi tayari unanipa. Subiri nikwambie kitu ambacho ukifahamu. Ukiona unatongozwa sana na wanaume, sio wewe ni mzuri sana. Hapana. Kwa sababu kuna kitu umetuoneshea ukatuaminishia wewe ni rahisi kukupata.
Buki inatosha, unataka uanze kumjaji mtangazaji. Buki inatosha, unataka uanze kumjaji mtangazaji.
No, sikiliza. Tunasikiliza, subiri.
Utaondoka kwenye interview.
Tumezungumzia kwa maisha yako wewe yanakujaji vipi yani?
Ehe.
Sio, ushanielewa? Yatakufanikisha au yatakuangusha.
Au yatakuangusha.
Sasa kwenye kufanikisha kuna mafanikio aina mbili. Kuna mafanikio ya maisha ya kipato, alafu kuna mafanikio ya kimahusiano sasa.
Ehe. Okay.
Sijui ushanielewa? Sasa kama mwanamke kuna wewe unavyotuweka sisi, utatulaumu sana kwa tuta wanaume sisi wote mbwa.
Mimi nisikize nikwambie, I've seen wanawake, kesi za wanawake kwenye namna ambao wananyanyasika kwenye nchi ambazo inawezekana huwezi ukakuta hata kopi ya mwanamke inaonekana. We have seen that. So kigezo cha mwanamke, aina ya mavazi anayovaa sometimes hakitoshi. Kuna sehemu tunaona mwanamke kavaa baibui kastirika, lakini bado utasikia barabara utazikuta. Ndo nakwambia we have seen that.
Misi, we, Buki hapa na hiyo
Huo ndo uhalisia. Mimi kama
Na
nakubali.
mwanamke, no, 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 no.
wajibuni. Sikiliza. Namjibu, sikiliza, namjibu.
Msikize basi, kuimba kupokezana Buki, utatoka.
Subiri.
Utatoka kijana.
Asikia, subiri, ni muongo kwa sababu
No, ni kweli.
Asa mimi si ni mwanamke.
ataje, sikiza, kasema hivi, labda ni nukuu. Anasema kuwa mavazi sio sababu ya mwanaume kufanyaje kukosa kumsumbua mwanamke.
Kutongoza.
Ni kweli.
Buki, ngojea usiende mbali.
Kwa njia rahisi.
Buki, mimi ni mfano halisi. Mimi hapa ni mfano halisi. Kuna siku nilikuwa nimevaa zangu mpaka nikabu, naonekana macho tu, wallahi wa billahi. Usijui unanielewa. Nilikuwa napita maeneo ya posta. Nikasalimiwa salamu alaikum, nikasema wa alaikum salam. Si unajua salamu kama hivyo, huwezi kukata. Mimi sio mtu ambaye nakataga salamu kwanza.
Okay.
Nilivyojibu tu wa alaikum salam, akasema mashallah, nimependa macho yako. Yale aliyoyaona kwenye nikabu. Jamaa akaanza kupita na mimi mzima mzima, akaongezea na sauti nilomjibu salamu.
Huyo ndo mwanaume, huyo ndo
Subiri. Nilikwambia mara kwanza wanaume tunakutongoza tukiwa tuna sababu tatu. Sasa wewe
So mavazi sio shida sasa.
nisikilize sasa nikwambie. Kutongozwa sio kosa. Kuna kitu inabidi ukielewe. Kutongozwa, mtu kuja kukuwakilishia hisia zake sio kosa.
Ni kweli.
Lakini vile anavyokutongoza anakuchukuliaje au sababu ya kukutongozea ndio kosa. Wewe kakwambia macho yako mazuri, hiyo ni technique tu ya kufanya apate mazungumzo na wewe umuone tofauti. Lakini kitu pekee nisikize nikwambie, sikiza.
Umeona mavazi yangu hayakumshawishi.
Kitu pekee kilichofanya wewe akuite na akutongoze ni kutokana na vile ulivyojistiri. Kwa hiyo huyo kakutongoza kwa sababu amependa, anataka mwanamke mwenye stara. Kwa hiyo huyo kama ungemkubalia, asikiza, kama sikiza nikwambie.
Angenioa. Angenifanya.
Nisikize, kama ungemkubalia, ina maana baada ya wiki tu tunasikia sasa hivi umetolewa barua. Alafu chengine na kwenye kuvaa sijui stara sio sababu.
Kwenda zako.
Unajua stara zimetofautiana. Kuna mtu anaweza, mashallah, Mwenyezi Mungu maumbile yake amemuumba. Anakuvalia baibui vizuri ila ndani havai kitu. Sijui unanielewa?
Na siku hizi hivyo vitu vipo.
Piga huyo bado anapumua.
Yes. Sijui unanielewa. Wewe anakuambia mzigo upo kwenye container, alafu turubai.
Bado linacheza.
Lalo linacheza au uji upo kwenye mfuko wa rambo. Sijui unanielewa. Wewe hujajistiri.
Real Talk. Yani hii lifestyle ipo kote kote kwa wanawake na wanaume. Kuna wanaume the way ambavyo anajiweka mtandaoni, unaona kabisa kwamba hapa siwezi fanya naye kazi. Hata akikucheki kwa ajili ya kazi unajiuliza hivi huyu kwanza akikutumia tu message ya hello unaona huyu sidhani kama kuna kazi, unamuignore kwa sababu tu kuna namna ambavyo amejiweka. Kwenye mafanikio tunaweza kusema kwamba lifestyle ya mtu inaweza ikakufanya wewe watu wasikuwaze kwenye fedha. Yaani wakikuona wanaona tu mtu fulani huyu hajajishibisha kwenye kuionekana hela.
Sasa mimi nilikuwa nikuulize swali hapo. Asikia, unajua kuna utofauti kati ya mwanaume na mvulana. Sijui ushanielewa. Nilichogundua mnapozungumzia mada hiyo nyinyi mnazungumzia wavulana. Kwa sababu wanaume sio jinsia, wanaume ni sifa. Sijui unanielewa? Kuna sifa ukizikosa hauwezi kuitwa mwanaume. Umeelewa? Na wanaume unajaji kuanzia mavazi, unavyoongea, umeelewa sijui tabia yako, misimamo yako. Mwanaume akishakamilika lazima awe na vitu hivyo vyote. Kwa hiyo hawezi kupishana na dili. Dili lolote lazima nitamfuata kwa sababu tayari ni mwanaume. Ila ukishaanza kuwa mvulana, kuna madili hawezi kukupata kwa sababu anakuona wewe bado hujamacho, hadi akili yako haijakaa sawa, hatuwezi kukupa ile dili. Sijui unanielewa sasa.
Okay.
Kwa hiyo hapo wewe sasa unazungumzia wavulana. Uwaweke pembeni kwanza wanaume.
Sawa. Kwa hiyo wanaume wao lifestyle zao ni wale ambao wanafuga ndevu hivi zimeungana.
Ndevu sio wanaume. Sikiza nikwambie. Wanaume nimekwambia ni sifa. Ndevu sio wanaume. Sijui umenielewa sijui.
Ndio.
Nimekwambia mavazi, sijakwambia maumbile ya mtu kuzaliwa. Kuna watu wamezaliwa Mwenyezi Mungu amewanyima baraka ya ndevu. Hawana ndevu. Kwa hiyo kusema sio wanaume.
Buki, wewe ushawahi unaona yani katika maisha yako ya lifestyle, kwa sababu wewe ni mwanamuziki na ukishakuwa mwanamuziki kuna namna fulani, kuna vitu unafanya, japo inawezekana wewe sijakuona na hereni, inawezekana labda ni misingi yako, lakini ukiwa mwanamuziki kuna udambwi fulani hivi unakuwaga mnafanya ili muone, yes, ili muonekane mna muonekano kwamba mimi ni msanii yani.
Panda on stage lazima akamatie mtoto.
Mimi kwa mimi hapa kwa akili yangu ndogo, siamini kwenye kujipimpu kupitiliza ndo muonekano wa msanii unaonekana kwa ni msanii. Kunaweza ukavaa smart tu, kang'aa ukatupia, lakini usijipimpu kupitiliza na ukaonekanika huyu ni msanii, huyu ni mtu wa kawaida. Kwa mfano umeona sina heleni, sijui unanielewa, sijatoboa sikio. Meneja wangu kafika pale. Ukimwona unajua ni meneja, huyu ni msanii. Si unanielewa sijui? Si unanielewa? Kwa hiyo sio lazima sana kujipimpu kupitiliza. Umenielewa sasa? Hiyo ni hulka ya mtu tu, tabia ya mtu. Haihusiani kabisa na usanii. Kuna namba kibao Kinondoni pale, sio wasanii, sio nini, lakini ukiwaona, lazima uogope mzee.
Wazungu wanakuambia don't judge the book by its cover, kwa sababu kuna namna ambayo sometimes inakupa yani habari nzima ya kilichomo ndani. Na sometimes tuna judge, but sometimes inawezekana ikawa sivyo ilivyo, kwa sababu kila mtu na imani ana namna ya mtindo wa maisha yake ambao anatamani kuishi.
Ilivyo.
Mi have seen watu ambao wanaenda msikitini sana, watu ambao inawezekana makanisani wanaenda sana, lakini ndo wanga wakubwa, ndo wachawi wakubwa. Na uchawi sio lazima mpaka uruke na tunguli. Hata the fact kwamba tu maneno tudogo tudogo, hizo ndo level zingine za uchawi. Lakini kuna mtu mwingine ambaye unaweza ukamkuta kwamba sawa, anaweza akawa anakuwa anakunywa kwa starehe zake tu, yeye anapenda kwamba nimeenda bar, nimekunywa piga zangu mbili tatu, lakini ukimkuta baadaye ndo mtu ambaye anaihandle familia yake vizuri, anaishi maisha yake vizuri. So unadhani sometimes kwa sababu tushajiwekea kwamba unajua nini, huyu kwa sababu anavaa hivi yuko hivi, alafu tukajikuta kwamba kitu ambacho unatakiwa kukipata kutoka kwa mtu fulani unakikosa simply because ulimjaji ambavyo sivyo alivyo.
Mimi hapa ukisema tabia kuhusu tabia sijui haiendani na mavazi, nitakuona hujui maana ya tabia.
Okay.
Kwa sababu tabia pia ni mavazi. Sijui ushanielewa? Mavazi pia ni tabia.
Okay.
Ukiwa unavaa mavazi mabaya, tabia yako ni mbaya.
Mavazi mabaya kwa kweli yana maana gani?
Okay. Kwa mfano, mavazi yanaendana na mila ya sehemu husika. Tabia ni kitu kinachojajiwa kutokana na sehemu husika. Sijui ushanielewa. Kwa mfano, nikiwa mimi na wewe hapa, nikimtongoza dada yangu wa baba mkubwa, hiyo ni tabia mbaya.
kutokana na mila na desturi zetu. Lakini ukiwa Uarabuni, ukimapproach dada yako wa baba mkubwa, hiyo sio tabia mbaya kwa sababu unaruhusiwa kumuoa.
Unaoa kabisa.
Kwa hiyo tabia mbaya inalingana na mila na desturi za sehemu uliokuwepo. Sijui ushanielewa. Mfano, mimi hapa nikivaa modo kama hii nilovaa, sijui ushanielewa, nikitoa hii nguo nikavaa t-shirt cha kubana, nikienda nyumbani kwetu, kutokana na mila na desturi, hiyo ni tabia mbaya.
Okay.
Sijui ushanielewa?
Nakuelewa.
Lakini kuna sehemu nikienda niko safi, niko smart. Kwa hiyo tabia mbaya inaanza kwanza na mila na sehemu hiyo. Mila zako zinasemaje? Ushanielewa? Sasa kama wewe mwanamke, itabidi uangalie sehemu unapoishi kuna mazingira ya watu aina fulani. Unakuta kuna binti mwingine anaishi mazingira ambapo kuna watu wazima wengi na wale wana mila zao za kujistiri. Kwa hiyo ukitoka na kimini chako, hiyo ni tabia mbaya.
Okay. Mimi nataka tuzungumzie sasa hivi ambapo dunia imekuwa kama kijiji. Namna zamani ambavyo tulivyokuwa tunaishi, bibi, babu, mpwa, inawezekana tunaishi kwenye kajamii ketu.
Yeah, okay.
Tupo hivyo.
Kamoja.
Lakini tuzungumzie kwenye jamii ambayo sasa hivi zimekuwa developed, the way ambavyo tamaduni zimekuwa zimevunjwa kwa udogo udogo. Umeona kwa mfano kuna lifestyle ambayo Khadija anaishi nyumbani kwake na familia yake, ambayo it is totally okay. Kwangu mimi kumkuta mtoto wangu anavaa kishorts, it's okay. Yaani ikawa sio issue. Lakini kwako wewe ikawa sio, yani ikawa ni changamoto.
Sawa.
Je, hiyo inakupa wewe ruhusa ya kusema kwamba mimi ninachokifanya ni tabia mbaya just kwa sababu haiendani na wewe ambavyo makuzi yako yalivyo?
Wewe ni mtu wapi?
Morogoro.
Morogoro. Unajua ukiwa unazungumzia sijui utandawazi, sijui nini, sijui nikwambie. Wengi tumekuwa vipofu kwa sababu ya kujificha kwenye kivuli cha utandawazi. Sijui unanielewa? Utandawazi ni sehemu kubwa sana ambapo unamongonyoa maadili yetu, nidhamu yetu, heshima yetu. Na ukitoa hivyo vitu, lazima utakuwa mtumwa wa kifikra. Ukisikia mtu anakuambia masuala ya utandawazi, huyo ni mtumwa wa kifikra.
Okay.
Unajua kuiga mila ya mtu sio mbaya.
Sio kuiga. Leo hii mzungu sasa, leo wewe ukapata nafasi ukamuoa mzungu ambaye amekuja hapa.
Okay.
Just because kwako wewe ni tabia mbaya, lakini yeye ni tabia kwake nzuri. So
Sasa nakujibu. Mimi na watu wangu wa karibu wengi ambao wenye mahusiano na wazungu. Sijui unanielewa. Wale wenzetu wako tofauti na sisi. Sisi tuna ushamba wa kuiga vitu ambavyo vingine havina faida. Ila wao kitu kizuri wakiona kina fact ya uzuri wanakiiga. Mtu yoyote alioa mzungu asikwambie lazima ule mzungu ataiga mila za jamaa. Yoyote ule.
Okay.
Akija huku bwana sikiliza mami.
So wao kuiga zetu ni sawa, ila sisi tukiiga zao ni mbaya.
Mami. Kwa sababu unajua nakwambia mila yoyote ambayo inaigwa na mtu ambaye alikufundisha mila yake akaiacha akaja kuiga yako, basi itabidi ujichunguze vizuri.
Okay.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo kama kikuacha kwako kibaya asingekiiga. Subiri nikupe mfano mfupi. Kwa mfano unamchukua mtoto wako wa kike, unamvesha kimini, unajisema utandawazi. Sijui ushanielewa? Unamvesha vigo vifupi, ana miaka kama 13, 12, unasema utandawazi, unamwacha akatembee nje kwenye dunia ambapo kuna watoto wa kiume walizaliwa kwenye utandawazi. Huo huo ambao unazungumza wewe, ambao anaona baba yake na mama yake, sijui ushanielewa, anaangalia video za aina fulani, unahisi ukatili wa kijinsia na ubakaji utakuwa utapungua?
Utapungua kama kila mtu akiambiwa kwamba unajua nini, sometimes it is totally okay ukimkuta mtu kama, kwa
No.
Hili bato la leo jamani.
sababu no. No, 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 no. Kwa nini unajua nasema hivyo? No, nisikilize, iko hivi. Hata kama sometimes mtoto wa kike ataelezwa kwamba hivi ndivyo ambavyo unavyovaa na kila kitu, lakini inapokuja kwenye swala la mtoto wa kiume haambiwi kwamba sikiza nikwambie, hata kama una matamanio, Mwenyezi Mungu naye alikufunza kwamba kuna namna ambayo unatakiwa ukabiliane nayo. Just because mtu kavaa nguo fupi nakupa ruksa wewe ya kumbaka.
Wewe nani alikwambia?
Just because no, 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 kwa sababu wewe unasema na subiri basi.
Nakuuliza swali. Wewe nani alikwambia mtoto wa kiume aambiwi?
Most of the time tunaambiwaga kwamba unajua nini, wewe mtoto wa kike unatakiwa ubehave hivi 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 na vile, lakini inapokuja kwenye swala la mtoto wa kiume sasa inakuwa ni kama ruksa, sikavaa mwenyewe.
Wewe nani alikwambia mtoto wa kiume
Okay,
Jamii iko hivyo, sikavaa
aambiwi?
wote mlikuwepo.
mwenyewe.
Hadija, Hadija. Hadija, subiri kwanza, kuna kitu nataka.
Wote mlikuwepo. Subirieni kwanza. The Real Talk. Kwenye my story leo huyu anasema habari jamani.
Habari.
Mimi nimezaa na mtu, huyo mtu ni muhuni, halafu anadharau wanawake wa kila aina. Sasa mimi nimechoka na yeye tangu nimeondoka, Anapiga simu kila kona, anataka nirudi. Nifanyeje? Buki, msaidie.
Sasa hapo huyo swali lake pia halijakaa sawa.
So swali. Yeye ndo kitu ambacho anapitia.
Ushauri wake.
Anataka ashauri.
Akisema mtu ni muhuni alafu anadharau wanawake wa kila aina. Sio, unanielewa hapo? Kwa hiyo si anatuchanganya kama wanaume.
Anakuchanganyaje?
Kwa sababu ukisema muhuni inabidi atueleweshe muhuni kivipi.
Ushaelewa, ana wanawake wengi.
Sasa hapo hapo anadharau.
Inawezekana unajua kuna wale watu ambao ni wahuni lakini pia anadharau wanawake. Yaani anaweza akawa na mwanamke huyu alafu anamuongelea vibaya kwa dharau, yule mimi nishapiga, nishapita. Yaani dharau za hivyo.
Anamaanisha dharau hivyo. Nyewe wanawake ndio mnaelewa. Kumbe ndio mnavyomaanishaga hiyo nayo dharau.
Sasa hiyo sio dharau.
Sisi tunajua majivuno. Sasa sikia, kwa mimi hapa kwa kumshauri, itabidi aangalie mwamba anampenda.
Nani anampenda mwenzie?
Huyo muhuni anampenda? Mwanaume anaweza akawa muhuni, akawa na mademu wengi, sijui anadharau, lakini kitu pekee ambacho kinaweza kumbadilisha tabia yake hiyo yote ni mwanamke tu anayempenda. Sijui unanielewa? Kwa hiyo inabidi aangalie jamaa anampenda, anadharau wanawake wengine. Katika hao wanawake wanadharau na yeye yupo.
Okay.
Sijui unanielewa? Huenda akawa anadharau, akawa aheshimu wanawake, lakini yeye anamheshimu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo njia pekee sasa ya bidada kuangalia kama jamaa anampenda, hamdharau yeye, anamheshimu yeye, haina haja ya kumtesa mtoto.
Okay. Now for the sake of the kid.
Sijui unanielewa? Haina haja ya kumtesa mtoto kwa sababu mwisho wa siku mwanaume ni kama mtoto. Umeelewa? Anakuwa na madhaifu mengi sana, lakini mwanamke ni kama mama. Sijui unanielewa? Sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa na madhaifu yangu. Umeona sifa za jamaa ulizozitaja? Muuni nilishakuwa nazo. Sijui dharau. Sasa mimi dharau, mimi labda majivuno. Ndio maana nikauliza hiyo sio dharau, hiyo inaitwa ni majivuno, kujivunia. Ukisikia mtu anadharau wanawake, yani ile kwanza anakuwa na nyota, mademu wanamtaka. Ushanielewa? Alafu yeye angalia hivi anakupotezea.
Sio vitu vyangu.
Sijui unanielewa, huyo ndo anadharau wanawake.
Okay.
Lakini sio fulani imepita, fulani imepita, huyo anaitwa mjivuni.
Sawa. Lakini wewe ambaye umetutumia ujumbe huu kutaka ushauri, bila shaka unaelewa na unajua kilichopo moyoni mwako ni nini unataka. Yaani muda mwingine you need to trust your instincts na go for it. Yaani sawa, kuna muda utataka kusikia mawazo ya watu wengine na vitu gani.
Umeongea kitu kikubwa sana rafiki yangu.
Yeah, lakini wewe unajua exactly what you are going through and what you want kwenye maisha yako. Mwingine atakwambia tu, lakini moyo wako na akili yako kama kawaida viende sambamba. Kwa hiyo ambaye pia unataka ushauri, unataka upate maoni yetu watu wa The Real Talk hapa, tukwambie unaweza kututumia ujumbe mfupi kwenye namba yetu ya 0689 457 706. Tafadhali usipige simu, tuandike ujumbe mfupi tu ukielezea unataka tukushauri nini. Lakini pia unaweza kuingia kwenye Instagram page yetu at The Real Talk pale TZ ukatuandikia DM ama TikTok at The Real Talk. Alafu sisi tutapita na ujumbe wako, tutakuachia watu wa kushauri, na mengine tabaki kuwa yako tena.
Akili kumkichwa. Sawa basi, ndugu zangu wa kaka na wa dada, sehemu pekee ambapo unaenda ukachukua nguo na ukapendeza ukawa mkaka mtanashati, mdada mrembo kabisa ni pale Nice Store ambapo unapatikana pale Sinza Wanyama. Ukifika pale unachukua nguo zote kali, ikiwa ni crop top, gauni classic, unataka tu labda hizi za kibadi, sijui yani za namna tofauti tofauti ambavyo wewe unataka uonekane jamii kuone kwa lifestyle yako.
Yeah. Kwa lifestyle yako.
Shanifahamu. Ukitaka lifestyle ya kule ya maklabu yapo, ukitaka lifestyle ya kuonekana kama mama mtu sawa, wapo. Ukitaka yani ni wewe tu, nguo zote zinapatikana pale Nice Store. Unaweza ukatembea mitandao ya kijamii unaandika Nice Store, utakuta pale bei na kila kitu ambacho kilichomo. Lakini ukitoka hapo sasa kwenye upande wa makeup pamoja na nywele zetu kama unavyoziona hapa, ndugu yetu pale anaitwa Zuhurati.
Yeah.
Siku zote anahakikisha kwamba sisi tukija hapa we look nice, sexy and good looking. Kwa sababu gani? Anahakikisha kwamba kope zimekaa on point, makeup dope.
Ndio.
Ukija sasa kwenye nywele zetu
Bad and bougie.
Vipo hapa nakwambia, tupo hapa. Bidada anaitwa Zuhurati, mtembelee mitandao yake ya kijamii na wewe upendeze, upodoke, usukwe vizuri. Naam.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama nilivyokuambia Instagram pamoja na The Real Talk, lakini fuatilia YouTube channel ya Wasafi Media. Unaweza kuona kipindi hiki na vilivyopita, ukaenjoy, ukatuachia maoni yako pale kwa maana ya comments, na sisi tutakuwa tunapita tunasoma. Kuna mada labda mnatamani tuziongelee, tuandikieni pale, sisi tupo kwa ajili ya kuzisoma. Jamani, asante sana kwa kutuangalia, asante sana kwa kutusikiliza tangu ilipotimu 3 kamili mpaka muda huu. Tunasema wewe ndio part ya The Real Talk bwana, tunakuheshimu sana Na tunakupenda mno Tunafurahi kuendelea kuwa na wewe tena na tena.
Sana. Mno, Preach.
Mimi naitwa Khadija Mzee.
Kaila Medi.
Naitwa Book TZ, Instagram nipata kwa Book TZ, YouTube Book TZ, TikTok Book TZ.
Wamalizie na kionjo basi cha wimbo wako.
Okay, nimeachia nyimbo yangu mpya. Inaitwa Ana. Kwa Kiswahili ni mimi. Unahisi kama nakuchukia, Waniona mbinafsi na kuonea, wazani rahisi kukurudia,
Ai.
Ai.
Kwa yote madhambi ulonitendea, nilitamani ungelikuwepo zile dakika, nalitaji pendo na nahisi kuniacha kwako kama daraja la kupata upendo.
Mashallah.
The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.